Nilizikuta bastola mbili zimeroa damu na nikaukuta mguu wa albino umekatwa kuanzia hapa katika fundi mpaka chini.
Kwenye friji.
Upo nyuma ya friji, yani lile freezer, na zile bastola zipo nyuma ya freezer zimeroa damu. Lakini huwezi amini, na kulikuwepo kama sabuni imegandamiziwa funguo, funguo zipo karibia 100 ziko pale. Nilisema kumbe kweli jambazi. Lakini kwa haraka haraka ule mguu nilijua plastiki, lakini umepakazwa rangi ni wa kike. Nikaugusa ule mguu kwamba unabonyea, nikajua huu ni albino. Kile kiwewe sikurudisha kama alivyorudisha yeye, alivyoweka, nilirudisha tofauti. Lakini huwezi amini, yule bwana akiondoka asubuhi anarudi usiku saa 3 saa 4, na ukimwona hayupo anakwambia niko kazini, nimelala au nimesafiri kwenda South Africa, wapi wapi, ndiko ndo maisha yetu. Lakini cha ajabu, sijui aliconnect kitu gani mule ndani mpaka kilimjua mimi nimefanya usafi. Dakika 10 kwa sababu nilivyofanya vile, nilivyorudisha, nikakimbia mpaka kule supermarket. Nikaenda kumhadisia kwa yule mama.
Kwa yule mama.
Nikaenda kumhadisia yule mama. Mama bwana, kuna 1 2 3 4 5. Yule mama akaniambia, sikiliza Ashura, nikwambie vita ishaanza. Nadhani leo ndio umemgundua mume wako nini jambazi.
Jambazi.
Alafu hapo ulipo una silaha aina yoyote. Akaingia chumbani dukani kwake kule, akavuta drawer, akanitolea bastola. Akaniambia kwa haraka haraka ninakufundisha. Akaikoki silaha. Nakumbuka zilikuwa kama 5 zile. Akazikoki. Akapiga chini. Akaniambia ona kidude hiki. Yaani nikipiga hivi ikalia ba. Watu pale walishtuka. Wenzetu kule wana kasumba fulani ya vita sijui. Wao kufuatilia sana lakini ni bastola. Akaniambia nimevaa pensi ya Timberland. Akaenda akanibania sehemu ya kiuno ile bastola. Ilikuwa kama ina kifuko hivi. Akaniambia nenda. Ken anarudi sasa hivi. Kitendo cha kutoka pale kuingia ndani. Na kweli nasikia pi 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 pi.
Kashafika.
Kashafika. Mlinzi anamfungulia, yuko wangu wangu. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akafungua. Alivyofungua akaniambia okay, nadhani sasa ushanijua mimi ni nani. Yaani nadhani sasa ushanijua mimi ni nani.
Mimi ni nani?
I am promise nitakuua.
Anakwambia wewe sasa.
Alafu sitokupenda tena katika dunia hii. Lakini nahakikisha mpaka nikuue kwa mkono wangu. Nikamwambiaje? Mimi na wewe sidhani atakayemuua mwenzie ni nani. Yaani huwezi amini, mimi pale roho yangu kwanza ilikufa ganzi, alafu nilichokuwa nakiongea nilikuwa na uhakika nacho. Alafu na mimi roho yangu ishabadilika. Kwa sababu yule bwana ni kutokuwa tu na akili mtangazaji, kwa sababu nilikuwa kuna siku tumeenda huko Salma huko beach. Yaani mtu kapigwa bastola ba kafa pale, watu tunaendelea kunywa. Mimi pale pale akili yangu ilichange, nikawa nipo kule. Mila zile Tanzania hakuna. Akanipiga hivi pap, unashangaa nini? Sasa wewe si unaogopa damu pale? Akachukua kisu akajichanja pap, akaniambia hii nini? Nikamwambia ni damu, akaniambia endelea kunywa.
Yaani alichanja kwenye mkono wake.
Mkono wake. Yaani kwamba mimi sasa ndio unaogopa ile damu. Sasa yeye akajichanja pap, Ehe, akaniambia sasa unaogopa nini?
Uone ya kwake.
Hebu endelea kunywa. Sasa pale kumbe alikuwa ananibadilisha nafsi, mimi sijui. Kwa hiyo hata siku nilokuta vile vitu nikasema ndio maana kumbe ule mguu na zile bastola kuloa damu, kumbe kweli huyu ni jambazi, lakini katika memori yangu ya nini ya kichwa. Basi tumerudi nyumbani, nikawa mimi sipo sawa sawa. Ina maana sasa ule bwana mimi nilivyorudi mule ndani na alivyokuja kuniambia nadhani ushanielewa, I am promise nitakuua. Mi pale nikamwambia sijui kati ya mimi na wewe atakayemuua mweziwe ni nani.
Nani? Lakini wakati huo unaongea ushapewa tayari bastola na wewe.
Ninayo kiunoni kwangu. Ninayo, afu najiamini. Ninayo, alafu nafsi isha change. Yule bwana akaondoka. Sasa mimi nikajizuka tena, kwa sababu ulikuwa ukitokea namna hii TV yani lazima uipe mgongo ndo unaangalia, alafu mlango lazima upe mgongo. Kwa mimi nikawasha TV nikawa naangalia, yani naangalia movie. Lakini mtangazaji ujue mimi Nyerere kafa nipo kule. Na hata kuna siku nilikuwa namwambia bwana Alivyofariki Rais Nyerere, nikawa bwana Tanzania nahisi kuna vita. Pia akanitoa woga vile vile. Akaniambia hakuna vita aina yoyote, we relax. Ndio mpaka akaniletea mama niongee naye kama mama yangu. Basi sasa nimekaa, akili yangu ndio ishabadilika. Nisijitayarishe kusema labda anaweza akarudi tena. Lakini ule mlinzi akawa na wasiwasi na mashaka. Na jinsi ya kuniita mimi tena kutoka pale nje nikawa siwezi. Alivyorudi sasa alininyatia. Mimi nikiwa naangalia movie. Alikuja, sio alifunguaje mlango, sio alikuwa bado yupo, mimi na wewe sijui. Alikuja mtangazaji, alinishika ule bwana. Alinishika ule bwana, mimi alinipiga. Alikuwa ananichukua ananirusha juu, ananipeleka chini. Ananirusha juu, ananipeleka chini. Ananirusha juu, ananipeleka chini. Alifanya karibia mara 10. Yaani kinachoniuma katika nafsi yangu, ambayo alienda tena kuchukua tuseme kama ni waya, zile nyaya za umeme zile, zile ndo alianza kunipiga nazo, utafikiria vile mimi Yesu nasulubiwa. Alinipiga sana yule bwana.
Pole sana.
Alinipiga. Yaani alinipiga yule bwana kiasi kwamba sitosahau katika maisha yangu. Alinipiga na ule waya nikiwa bado na ufahamu katika kile kipigo, kwa anaendelea kunipiga, nikifanya damu inatoka mdomoni, nikifanya damu inatoka puani, nikijishika hivi nasikia kama vile maji, nikifanya hivi kumbe Masikioni ni damu.
Damu.
Yaani utafikiri mtu ambaye kaharibu mimba, kwa sisi hapa wanawake damu inavyochuruzika sehemu za siri. Nikiangalia hivi mimi ni damu. Damu ambayo iliyokuja mimi ikanifanya mpaka nikapoteza ufahamu, mtangazaji, ambayo ile ilikuwa inatoka sehemu za siri, ni kama madonge madonge bwa bwa. Pale mimi nilipoteza fahamu.
Pole sana.
Nilipopoteza fahamu, yeye moja kwa moja akajua mimi sasa pale nimeua. Alinichukua kumbe, akaniburuza, akaenda akafunua godoro, akaniweka, yani godoro liko juu, mimi niko chini ya chaga.
Chini.
Alivyotoka pale, kile kipigo cha mara kwanza alichokuwa anapiga kelele, yule mlinzi alikisikia. Alikimbia moja kwa moja kwenda kumwambia yule mwenye nyumba, Ashura marehemu. Ashura marehemu.
Yaani anamwambia kwamba tayari ashakufa.
Anapigwa, Ehe, anampiga vibaya sana. Na mpaka sasa hivi hatusikii sauti. Sasa yule mama kutoka miji sasa hivi kwa ananipenda, alichukua na butwa na ganzi. Kama kipindi kile kile, kama wangesema wapigie simu polisi, yule bwana angekamatwa. Aliniburuza, akaniweka chini ya godoro. Alivyoniweka pale chini ya godoro, alichokifanya yeye, aliwasha redio mkubwa, mziki mkubwa, alafu kuna vitu vyake mule ndani, sijui ni vitu gani alivitegesha, vikawa vinatoa mpaka moshi. Nyumba yote akategesha umeme. Ina maana toka na kushika dirisha unarushwa. Hata yule mwenzangu kule naye akawa akishika kila kitu cha kwake anarushwa, naye alikimbilia nje. Yule bwana aliwasha gari aliyokimbia. Ndio yule mama ikabidi apige simu polisi, wakapigiwa simu. Usiku tunasema TANESCO kule shirika lao mimi silijui. Wakaja pale, zikaja gari za polisi pale mtaani kote watu wamejaa, wanaulia kama msiba, kwa sababu nilikuwa na tabia mimi ya ucheshi, nacheka na kila mtu. Kwa hiyo watu wakawa wanalia kwamba Ashura amekufa. Yule bwana pale kashaondoka, mbwa wake amewafungia, yule mlinzi naye kalikimbia. Polisi walivyokuja pale wakafanikiwa kwanza wale watu wa umeme kuzima ule umeme. Walivyouzima ule umeme, vitu umeme ulishaanza kutoa moshi. Ina maana kama wanasema wenyewe ilikuwa bado dakika fulani tu kwamba ile nyumba ilipuke. Sababu alishadhamiria kuua na alijua kabisa mimi nishafanya nini, nishakufa.
Shaua.
Walivyoingia mule ndani, polisi tafuta tafuta, hakuna mtu, ila michirizi tu ya damu, hawajui mimi nipo wapi. Wakanitafuta pasipokuwa na mafanikio.
Wakafunua makalo ya maji machafu, labda akanidumbukiza mule, hakuna mtu.
Hakuna.
Ikabidi wapige simu wenyewe wale polisi, wakaja mbwa kama sita, wakawatupa mule ndani wale mbwa. Wale mbwa wakawa wanahaha wanatafuta ha, ha, ha. Ndio mbwa akaenda akasimama kwenye kitanda, mbwa akalivuta godoro, mbwa wametoka nje, mimi wananiburuza, yaani wameshika nguo wananiburuza mpaka nje. Yule mama mimi alivyoniangalia pale pale ndo akapoteza fahamu,
Akazimia naye.
akazimia. Na wale marafiki zangu wale nilikuwa nakwambia Watanzania wale walishafika pale, wengine mpaka walikuwa wanalia wamechanganyikiwa, wengine mpaka walikuwa wamezimia. Basi wakanichukua pale mimi wakanipeleka mpaka hospitalini, hospitali za pesa hizi, wakanipeleka. Gharama ilikopo yule mama na wale wa Tanzania. Kumbe yule bwana alivyotoka pale, breki ya kwanza alifika pale saluni, akaichoma moto ile saluni, akaiteketeza
Ambayo ilikuwa ni ya thamani zaidi ya milioni 100.
na kupita hata milioni 200. Ilikuwa ya kisasa, bombastic ya maana. Na mimi nilikuwa na tabia moja, kwa sababu kutokana na yule bwana nilivyokuja kuambiwa kwamba yuko hivi katika zile viti vya kule saluni vya kukalia tu watu wa kawaida, mfano kama wa sofa, nilikuwa nadumbukiza pesa, nilikuwa na pesa nyingi sana, hata milioni 200 zilifika. Nilikuwa na pesa vibaya mno, nilikuwa naweka zile pesa, lakini ziliteketea na moto, kwa sababu nilivyokuwa naishi naye sasa, nikawa naishi naye kwa akili kwamba ninajipanga saa yote na muda wote mimi nimtoroke.
Unatoroka.
Lakini sikufanikiwa. Kwa nilivyoenda zangu hospitali pale nilitibiwa, hakuja yeye na wala hakujua mimi niko hospitali gani, alikimbia. Nilikaa na gesi karibia mwezi mzima, niko chumba cha mahututi. Lakini mtangazaji, huwezi amini kilichotokea katika mwili wa binadamu. Mimi baada ya kuingizwa, kupigwa, kufanyiwa checking mwili mzima, ilionekana figo yangu moja imepata mushkeli, ina maana haifanyi kazi vizuri na ina matatizo. Sikuyapokea haraka haraka yale majibu, na nikaonekana kwamba nina tatizo kubwa la presha ya kupanda, kwa sababu nilikuwa kama vile nimeshikwa na bumbuazi, na ndio zile damu zilizokuwa zinamwagika. Niliongezewa damu vyupa hata 6 hata 7 zinafika, na nilitembea na magongo nilivyotoka pale katika mule mule hospitalini, nilikuwa nafanya mazoezi baada ya kunyanyuka, na kule walinifanyia utaalamu wa kunisafisha, ndio ikaja kugundulika figo yangu moja na tabaka ya kidonda. Hata kama mvua ikinyesha napata shida, hata kama kazi nyingi napata shida, kazi ngumu ngumu zile. Kwa hiyo walinihudumia, wakanitoa hospitalini, wakaenda kunificha. Kuna sehemu inaitwa Rumbas, nani Blantyre. Wakaenda wakanichukua wakanificha, wakaniambia, Ashura, sikiliza tukwambie, wewe ni ndugu yetu, hatutokuachia hapa. Tutafurahi sana tukisikia umeondoka na mtoto ambayo ndio roho. Huwezi ukakosa mtoto ukakosa mali, labda amuue na yule. Nikawaelekeza shule mtoto.
Ambayo anasoma mtoto.
Walivyofika pale shule, yule mtoto hawakumkuta. Wakaja kuniambia ukweli, tumeenda shuleni mtoto hatukumkuta. Kwa kweli pale mimi nakumbuka sikula siku mbili nikiwa natafakari mwanangu, nimepata majeraha, mali zangu zimechomwa moto
Na mtoto hayupo.
mpaka roho, nimeacha jeshi. Saizi ningekuwa mwanajeshi kama wenzangu, lakini yote nakosa. Niliumia kiasi chake, lakini wale wenzangu walinisii, waliniambia kwamba Ashura, hatujachokea na hatujaishia hapa, tuwe tukamtafute mtoto. Wale wasichana wanakimbiza gari kama gari za mashindano, na gari wanazo. Wakaniingiza ndani ya gari, wakaniambia tukiwa tukifika boda yoyote tunakulaza chini. Kaambia sawa. Safari inaanza South Africa, kwa sababu South Africa mimi nishaenda, nishakaa sana ule bwana.
Unaona katika starehe zetu. Tukaenda shule zote unazozijua wewe za wakubwa wakubwa, mtoto hayupo. Tumboni mimi nimefunga kanga, tumbo ni linapwaya hivi. Tukatoka pale tena tukaenda mpaka Zambia, mtoto hayupo. Wala wakasema sikiliza nikwambie, tunaenda sehemu ya mwisho. Tukimkosa hapo basi kaua. Tukaenda mpaka Mozambiki. Tunafika kule, mtangazaji, ndo tunamkuta mtoto. Kuna shule kama ya tatu ndo tunamkuta mtoto. Lakini kila shule tunayoingia mimi walikuwa wananivesha nguo nyeusi. Nilikuwa sijui maana yake nini. Zile traka wananivua. Wananiambia tunakaribia shule ile, anajibadilisha haraka haraka ndani ya gari, nabadilisha, navaa nguo nyeusi, kilemba cheusi. Kwa hiyo tulipofika pale walikopo wazungumzaji ni wao. Ikapigwa wimbo wa taifa, mtoto akaitwa, alivyoniona mimi tu akanikumbatia, amai.